Pole sana, mke wako ameshafariki.
Unasemaje wewe? Wewe ndio umenipa dawa na kuniambia itamsaidia. Imekuwaje unaniambia amekufa? Wewe ndio umemuua mke wangu, si ndio?
Eh, monsieur, ici tu es dans ma demeure. Tu es dans la maison des esprits sans visage. Usisubutu kufanya hivyo. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi. Bwana nilaumu mimi. Mimi ndiye niliyemnyosha hiyo dawa. Sikiliza nikwambie. Huyu anaonekana hajapewa dawa niliyokupa mimi. Cha kufanya, kaa chini, tujue nini tunafanya.
Kwa hiyo nifanye nini sasa? Maana sitaki kumkosa mke wangu kabisa. Alafu unamaanisha nini kuniambia kwamba dawa ulionipa sio niliyompa mke wangu?
Ile dawa imebadilishiwa na jini, na ndio maana imemzuru Recho.
Hii inawezekanaje wakati uliponipa dawa hakuna sehemu yoyote niliyopitia, ni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Una uhakika hujakutana na mtu yoyote njiani?
Samahani sana mzee wangu, naomba unisamehe, akili yangu iko mbali sana.
Kumbe yule alikuwa ni jini.
Ce qui est à faire, unatakiwa ulete mwili wa Recho hapa.
Sasa mi nawezaje kuleta mwili wa Recho hapa na wanangu wakiniona nitasema nini na nitajibu nini?
Ça ne me regarde pas, monsieur, ila kama unataka kumsaidia Recho basi itabidi aletwe hapa ili tufanye tambiko, utoe kafara ili yawe salama.
Sasa mganga,
Hakuna cha lakini, fanya nilivyokuelekeza na cha kuzingatia, avant 3 jours, ndani ya siku 3 tu huo umeshaleta mwili wa Recho hapa. Zikipita siku 3 sitakuwa na msaada wowote. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Dadi, vipi umepata solution yoyote juu ya ugonjwa wa mama?
Mwanangu, mama yako, yani mama yako, namaanisha amefariki.
Amekufa? Ni kweli mama ni mgonjwa, lakini si mgonjwa wa kufa. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi nimetoka ndani, nimemwacha mamangu ni mzima. Mbona bado anapumua? Hizo habari za kuwa amekufa, Dad, umezitoa wapi?
Najua ni ngumu kunielewa, ila mganga ndivyo alivyoniambia.
Hapana. Hapana. Dad, mama yangu hawezi kufa. Mama, mama huwezi kufa. Amka mama. Mama. Ah, sio kweli. Haujafa mama. Mama.